Mwana mpotevu, ninahitaji unipokee. Wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ambaye hupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Amen.
Tazama mimi Mungu, ni kweli ni mwenye dhambi, asili yangu ni dhambi, nimezaliwa katika dhambi, lakini Mungu uliye na rehema, wewe Mungu ni wa rehema, wewe Mungu ni wa upendo. Ninahitaji unisaidie, ninahitaji unitetee, sina pa kwenda.
Amen.
Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mgongo usogeze, asinzia mlindaye, na wala hatasinzia wala hatalala usingizi.
Amen.
Aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wangu. Bwana ni uvuli wa mkono wangu wa kuume, jua halitanipiga mchana wala mwezi wakati wa usiku.
Amina.
Bwana atalinda mabaya yote, atailinda nafsi yangu. Bwana atalinda nitokapo na Bwana atalinda niingiapo, tangu sasa na hata milele.
Amen.
Huyo ni Daudi, anajua nimo kwenye matatizo, mfalme Sauli ananitafuta.
Amen.
Huyu amegundua, huyu amegundua, Danieli amegundua, Danieli amefahamu kwamba mfalme katoa amri, lazima wenye hekima wauliwe. Wakati Danieli akuwa mbele ya mfalme, walikuwepo wachawi, waganga na Wakaldayo, lakini sisi hatuna hatia, lakini amri imetoka kwamba wauliwe. Inakuwaje sasa? Haleluya! Mwambie mwenzako, acha kujilaumu tena, acha kujinung'unikia tena.
Amen. Acha kujilaumu tena. Acha kujinung'unikia tena.
Mwambie Biblia inasema mwenye haki hata akianguka mara saba atainuka tena.
Biblia inasema mwenye haki atakayeanguka mara saba atainuka tena.
Pokea nguvu ya kuinuka kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu ya kuinuka kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo Mungu akupe nguvu mpya.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma.
Ili waombe rehema kwa Mungu.